Naam, niseme asante tena mpenzi mtazamaji wetu wa Alobo Vibes TV. Tumaini langu ni kwamba wewe ni mzima wa afya kabisa. Unazidi kutufuata moja kwa moja mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo katika jimbo la Kivu ya Kusini ndani ya mji wa Baraka. Leo hii tuna exclusive interview na msanii mkubwa aitwaye kwa jina la Kingwendu. Nafikiria kwamba wote mnamfahamu ndugu zetu na watazamaji wetu wa Alobo Vibes TV. Lakini leo bwana ameamua kuja kutembelea chaneli yako ya Alobo Vibes TV na kuja kutembelea mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Ingalije hali iko mbaya katika masuala ya kisiasa na vita, lakini ameamua bwana kuja kuachia burudani katika mji wa Baraka mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kama gisi unavyoendelea kuona mpenzi mtazamaji, hakuja mwenyewe, pia amekuja na 20% ambaye ameambatana naye, pia amekuja na Sheyway ambaye ni kijana wa hapa hapa mjini Baraka, ambaye ni kijana ambaye anayo perform sana katika maeneo ya Dar es Salaam akiimba katika bendi ya Christian Bella, msanii maarufu. Kwa hiyo kijana huyu anaomba support yenu kadiri ya gisi mtakavyoona exclusive interview yake ambayo tutafanya naye mahojiano baada ya hii ya Kingwendu ambaye ni comedy, wa zamani sana, ambaye ameweza kuperform katika miaka ya zamani hadi mpaka sasa anazidi kuperform. Huyu kijana anahitaji A Bembe to the World ipate kusupporti na wadau wake wote pia wa ambao wako nyuma yake wapate kumsupport katika kazi hii ambayo anazidi kuileta, kwa sababu yeye mwenyewe ndiye ambaye ameweza kuleta watu wao wawili ambaye akiwemo 20 pamoja na Kingwendu mzee wa kuchekesha. Kwa hiyo twende tusikilize exclusive interview pamoja na mzee Kingwendu ambaye ameweza kutembelea Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kwa mara ya pili akitimba katika mji wa Baraka. Mimi ni mtangazaji wako Jacob Daniel Pascal naye kutangazia ndani ya Alobo Vibes TV. Kama ni mara yako ya kwanza kuweza kuangalia video zetu, naomba bonyeza alama subscribe, bonyeza alama ya kengele kwa ajili ya kupata video zetu nyingi zaidi, na pia usikose kucomment, kushare na kulike. Uache comment ya bendera ya emoji ya mahali inakopatikana, mshabiki wetu wa Tanzania, mshabiki wetu wa Kenya, mshabiki wetu wa Uganda, mshabiki wetu wa Rwanda, mshabiki wetu wa Burundi, mshabiki wetu wa USA, Marekani herufi tatu, mshabiki wetu wa Australia pamoja na Canada na maeneo mengineko ambako mnako tufuatia katika channel yetu ya Alobo Vibes TV. Asante sana mpenzi mtazamaji, uende kumsikiliza Kingwendu lile lile upate kumsikiliza.
Shabiki wategemee nini kutoka kwako kwa ajili ya ujio wako hapa?
Kwanza asante sana, nashukuru kwa kunikaribisha vizuri hapa Baraka. Nadhani Baraka ni raha duniani, unaona bwana. Kwa hiyo nachosema tu kwamba washabiki wangu wategemee burudani, wategemee kuvunja mbavu, wategemee raha za dunia tu, yaani wategemee kuona kwamba Kingwendu sasa tumemuona live Baraka. Hii ni mara ya pili Baraka. Mara ya kwanza ilikuwa 2007, kipindi hicho bado mji ulikuwa hujajengeka vizuri. Lakini mara ya pili kwa Kongo kuingia ni mara ya pili vile vile. Sasa mara ya kwanza nilianzia Kalemi, Moba Poru, Kirungu. Naona bwana, nikaja nikapiga Uvira, Baraka hii, nikamalizia Bukavu. Unaona? Kwa hii ni mara ya pili tena naanzia tena hapa hapa Baraka. Sijafika Misisi, naposema si Misisi sipajui wala wapi. Ndo ndugu zangu sasa watanipeleka huko Misisi. Naona bwana, na vitongoji vingine vingine, ila tu nimefurahi sana sana kuja tena kwa mara ya pili kuwapa burudani. Mara ya kwanza walipata burudani kweli kweli, na nikapewa taarifa kwamba huku ndo kulikuwa alipozaliwa marehemu Mzee Majuto. Nilipewa hizo taarifa na wenyeji wa hapa, nilifurahi sana, na yeye pia alitamani kuja nyumbani kwake hapa jue. Bahati mbaya Mwenyezi Mungu amemchukua kiumbe wake, na lillahi rajiun, mbele yake nyuma yetu. Sema mimi nimefurahia sana sana tu kufika tena mara ya pili Baraka. Naona Baraka imebadilika, naona ina magorofa sasa hivi, iko vizuri. Est-ce que c'est vrai na comprendre kwa kweli? Merci yani.
Na labda kuna sometimes Kingwendu unakuwa unaimba, sijui mashabiki wako wategemee utafanya stand up comedy, utaimba ama vyote kwa pamoja?
Yaani nimejipanga kwa sababu hizi nchi zetu za Afrika sisi ni ndugu kama alivyosema. Kama ni ndugu na kila nchi ina wasanii. Tena nimefika nikaambiwa kuna wasanii hapa wazuri tu hapo hapa na nini wa Vichekesho, sometime maigizo na nini, hata waimbaji wapo hapa. Kwa hiyo tayari tumeshaorganize kwamba kuna kesho tutakutana na wasanii wa hapa, nitaanza kuelekeza kwamba tunafanya nini, na kwa sababu tunatumia lugha moja, unaona bwana, tunatumia Kiswahili. Siwezi nikatumia Kiswahili na wenzangu akatumia Kikongomani ama Kilingala ili ikae tofauti, tunaelewana kwa maana sisi ni ndugu. Kesho nitakuwa na watu kama nimetoka nao Dar es Salaam, wasanii yani wazuri tu, ambao tutafundishana michezo ya hapa, tutafundishana michezo ya kule, hususani ya kwangu ile vichekesho vifupi vya hapa na pale, yani watu wapate burudani, waongeze siku za kuishi duniani kama kawaida, watoe raha duniani, wajisikie kama vile wako na ndugu yao Kingwendu lile. Kwa maana burudani ya tarehe 5 na tarehe 6 ni ile burudani ya stand up comedy na ile burudani ya comedy ya pamoja, watu wanacheka na kufurahi, pia na burudani ya nyimbo. Mimi ni mwimbaji, naona kama mmesikia kwenye ile mapepe hajatulia tulia huyu demu mapepe, ile umeipata vizuri, na nyingi ninazo tena mpya ninazo, naona watazisikia ni nzuri nzuri tu, naona bwana, mpaka singeli ninayo nimepiga. Kwa hiyo watapata burudani wakazi wa Baraka kuanzia hiyo tarehe 5 na tarehe 6.
Kingwendu, tuambie unajisikiaka yeye wakati yenye uko na tia ile Kifaransa sasa ile yenye ulisema pale est-ce que c'est vrai na comprendre. Comment est-ce que unajisikiaka mkusema ile terme?
Ehe. Bwana, mimi si niseme nini, kwa sababu kipindi kile niko Kalemie, wakati niko Kalemie niko nani, nilikuwa napenda sana kujifunza Kifaransa sana, na naipenda mno Faransa, lakini sasa ikawa niko busy, niko busy, niko busy, imebakia siku bado wiki moja tu kurudi nyumbani. Akaja kijana mmoja anaimba imba rap na nini, akawa ndo rafiki yetu, kila siku anatutembelea pale, ndo akanatuelekeza, anaongea tu, sasa umesikia hapa Kingwendu, papa Kingwendu, SKC bro, kwa una comprendre. Naambia ndo nini SKC, hebu unanikubali, unakubali sasa tuko okay. Na mimi napenda ile sasa SKC bro, kwa matita pere, je m'appelle Ngwendu, Ngwendu lile, nilikuwa naipenda penda hiyo, unaona. Kwa hiyo kiujumla mimi kuongea hiyo kwamba napenda sana Kifaransa. Napenda vile Kilingala, lakini ndo sijaweza vizuri. Pia napenda nitasomea somea na hivi nimefika huku, nadhani nitakaa kwa muda kidogo nitakielewa sana Kifaransa. Nikutumia mwanangu Sheiwai, kutumia na Atifu.
Hivi akijitokeza Kingwendu, akijitokeza mtu anasema ki atakukamata en charge, atakamata muda kidogo porque akuwe na kupatia explication zimoya au maelezo imoya ya Kifaransa, unaweza jisikia namna gani?
Yaani nitajisikia raha isipokuwa nitakuwa sielewi sasa. Yeye anaongea mimi si
Atakuwa anakuonesha, anakuambia, anasema hii, anakuambia inamaanisha hivi, unaweza ukajisikia.
maana na maana yake all right, itakuwa safi sana. Nitakuwa nimepata mwalimu wa kunielekeza Kifaransa.
Kwa hiyo hata leo akijitokeza
No problema. No problema.
Lakini Kingwendu, watu wanakuzoea sana, we ni mzee wa bebes. Sijui hapa Baraka umeshapata mpaka
What? Babe nango, what happening?
Bebes, mzee wa bebes, watoto wazuri
What this babies, what this? Na mimi mtu mzima. Ah, wewe, ile maigizo tu yale. Yale ni maigizo tu mule, naona zile ni atlete zile la duniani. Lakini mimi ni mtu mzima, niko fresh. Hivi amini kwamba mimi na mke mmoja, sawa? Nina bibi hiyo mmoja na watoto 7, baba mmoja mama mmoja. Sawa? Na mke mmoja, watoto 7, baba yao ndo mimi. Sina mke mwingine wa nje. Ndio ujue kwamba ile toto zuri bebe ile kwa ajili ya atlete. Yaani kwa ajili ya maigizo tu. Sawa? Siko kule mimi kwa kweli. Hata ukiniletea dada yako sina mpango naye.
Kingwendu, lakini pia ulionekana katika mziki wa moja kati ya mziki ya Mkubwa na Wanawe akicheza Mbosso, akina Aslay, mziki ambao ulikwenda kwa jina la Baba Huyo.
Baba huyo. Yeah.
Wengi wakasema kwamba wewe ndo baba yake mzazi na Mbosso. Hili likoje Kingwendu?
Hiyo bwana ni maneno kama unavyosikia, na binadamu huwa tunafanana fanana, unaona bwana. Sasa baada ya kumfananisha ule mtoto na mimi wakamwona kwamba mbona wanangu anafananisha na nani, na Bella, Christian Bella, kwamba ni mwanangu, tunafanana. Unaona bwana. Kwa hiyo yule si mwanangu wa kumzaa mwenyewe, isipokuwa watu wanasema ni mwanangu kutokana na kufanana kwetu. Copyright na bwana mdogo.
Utawaambiaje mashabiki zako wa Baraka? Kipi kimebadilika kwako toka pale ulipofika ndani ya mji wa Baraka mwaka 2007 hadi leo hii?
Kimechobadilika kidogo ni utu uzima, maana kipindi kile nilikuwa kijana mdogo, nilikuwa kijana kama miaka 40 40 hivi nadhani. Ila sasa nimebadilika kidogo, nimekuwa mtu mzima, lakini utu uzima nasema kwamba ng'ombe hazeeki maini, sawa, niko vizuri. Ndio wataona ya siku ya Jumaa hiyo tarehe 5 na tarehe 6, waone kiuno nyonga kwa raha zangu kama unavyoona watu wa nani Wakongomani wakicheza ile nyimbo zao wakikatakata. Sasa mimi ndo hatari.
Ndombolo ya solo.
Unaita?
Ndombolo ya solo.
Ndombolo ya soro ile. Sasa ndombolo ya soro mimi naleta ile ndombolo ya soro ya Kitanzania, ya Dar es Salaam, ya Kizaramo. Mimi si kabila yangu si Mzaramo. Mimi Mzaramo halisi sketi na blouse. Na maana kwamba mtu wa Dar es Salaam pale. Unaona? Kwa hiyo sasa wategemee kwamba nimebadilika zaidi, kwamba nimekuwa kidogo mtu mzima. Unaona bwana, hata ndevu zangu zimebadilika, zina nyope nyope kidogo. Ehe, unaona bwana. Lakini sasa kazi wanayo, wajipange vizuri.
Kingwendu, kuna batu ya huku au watu wa huku wanakuita pia mzee wa heno heno. Mzee wa heno heno, labda hatujue kwa nini hatujaona wasanii au waigizaji ambao wanaigiza katika ile sehemu, yaani ile maeneo yenye mko iko pale. Hatujawaona, ni kwa nini sana?
Uona.
Waliowapokea waigizaji wa mji wa Baraka hatujawaona hapo mbele zenu.
Hamjaona ile nini heno heno?
Hatujawaona, yani wale waigizaji ambao waliwapokea nyinyi hatujawaona hapo, ni kwa nini?
Ah, okay. Ni wapo ambaye nadhani wapo hapa waigizaji wenzetu ambao wametupokea ni hao hapa nyuma.
Waimbaji hao au ni waimbaji?
Hao ni waimbaji hao.
Hao ni waimbaji.
Hawa ni waimbaji.
Waimbaji hao. Waigizaji wako kule wanatupwa pembeni kule.
Waigizaji wapo. Waigizaji wapo, sijawaona wanipokea, lakini huni wako mbali, wote hapendi. Unaona bwana. Ila ni wapo ambaye kwamba kesho nitakuwa nao kwa ajili ya nani mazoezi ya kufanya siku ya hii ya tarehe 5 na tarehe 6. Unaona ni wapo.
Lakini Kingwendu umeshafanya kazi hasa za uigizaji na wasanii wa hapa. Ni kipi ambacho umekigundua kwa wasanii wa hapa, kwa kuwa umeshashirikiana na baadhi wa makomedian wa hapa ambao wanatokea hapa DRC na umeshafanya kazi nao? Ni kipi ambacho umekigundua kwao na mpaka inakuwa ni rahisi kufanya na wewe kazi?
Wazoefu kidogo nadhani wako vizuri kwa sababu kwanza wakati nafanya nao kazi hawaniogopi, hawana ile shauku kusema kwamba mzee huyu ni East Africa hatari sana, unaona? Wako kama vile tumezoeana fulani. Na ndio wasanii inavyotakiwa iwe hivyo. Usimwogope msanii mwenzako mkubwa, fanyeni kazi. Unaona bwana? Kwa hiyo nilichowasifu ni hicho tu kwamba ukiwapa kazi kuelekeza wanaelewa na kwa waelewa mapema mno. Kwa mnafanya kazi nzuri tu na kila mtu anapenda ile kazi. Yes.
Yeah, Kingwendu, kuna sauti yako ambayo unatumia sana.
Ndio.
Inakuwa kama ni kitambulisho kwa watu ambao hawakujui. Labda kwa watazamaji wangetaka wasikie ile sauti yako ambayo unaigizaga nayo, ili waaminie huyu ambao tunazungumza naye hapa sio copyright bali ni Kingwendu mwenyewe.
Wananijua vizuri hasa kwa fence yangu ukiangalia hii anajua yule ni Kingwendu. Unaona bwana, East Africa dunia nzima akiona hii fence wanasema yes. Hata hiyo usiku manane hata ukikutana sababu hey, huyu ni Kingwendu. Nafahamika kihivyo. Sauti ni nyongeza ya vironjo kwenye mikazi yangu ili wapende zaidi. Naona kiutambulisho ni huu. Mimi ni Kingwendu original, labda ni wapi tu kidogo.
Ila kwa kweli nimeingia Baraka kwa raha zangu. Sasa naomba kesho mje kwa raha zenu mpate raha duniani heno heno, sawa eh? Ila kwa kweli.
Hiyo nadhani hapa nimeeleweka vizuri.
Na kushukuru sana.